Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi vya ibada ya hija, fiqhi ya hija, tukielezea sheria mbalimbali na mambo mbalimbali yanayohusiana na ibada ya hija, ili kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tuweze kuzitekeleza ibada zetu katika njia inayotakiwa. Katika kipindi kilichopita tulianza kuzungumzia mawaqitul haji wal umra, yani mikati za hija na umra. Tukasema kwamba mikati zinagawanyika sehemu mbili. Kuna miqat azamania au mawaqit zamania na almawaqit almakania. Kuna miqat za mahala, za sehemu, na miqati za wakati. Tukasema kwamba miqat za wakati ni kuanzia pale inapoanza katika hija, ni kuanzia pale inapoanza mwezi wa mfungo mosi mpaka mwisho wa mfungo tatu, au mpaka siku ya 10 ya mfungo tatu. Kauli rajihi mpaka mwisho wa mfungo tatu. Hii ni katika upande wa hija. Upande wa umra hakuna wakati maalum wa umra, bali wakati wote Muislamu anaruhusiwa kufanya umra, iwe miezi ya hija au iwe nje ya miezi ya hija. Ama almawaqit almakania, mawaqit zile sehemu sasa, mikati za sehemu ambazo zimeainishwa katika sheria ya Kiislamu kwamba Muislamu anatakiwa maeneo hayo atie nia yake ya ibada ya hija au umra ni kama zifuatavyo. Maeneo haya yako matano. Maeneo haya yako matano ambayo Muislamu anayekwenda kutekeleza ibada ya hija anatakiwa kutia nia katika moja ya eneo hilo, katika moja ya maeneo hayo, na haruhusiwi Muislamu kama anatoka nje ya maeneo hayo kupita eneo, kama amekusudia kwenda kutekeleza ibada ya umra ama hija, kupita maeneo hayo bila kutia nia, hairuhusiwi. Naam, maeneo yenyewe kwanza kabisa kuna Dhul Hulaifa. Hili ni eneo la kwanza, Dhul Hulaifa, tutakuja kuyatolea maelezo kila moja. Kuna Dhul Hulaifa, ya pili Al-Juhfa, ya tatu ya Lamlam, ya nne Qarnul Manazil, ya tano Dhatu Irq. Haya ni maeneo matano ambayo Muislam anatakiwa atie nia yake ya hija au umra katika moja ya maeneo hayo, akiwa anatoka nje ya maeneo hayo. Tunakusudia nini kusema anatoka nje ya maeneo hayo? Haya maeneo hayako ndani ya Maka, yako nje kidogo ya Maka, yanatofautiana umbali moja kwa jingine. Lakini sasa inawezekana kuna watu wanaishi baada ya maeneo hayo. Kwa mfano tujalie kwamba hii hapa ni Dhul Hulaifa, Maka yuko huku mbele, hapa mbele hapa kuna kijiji kabla hujafika Maka, kuna watu wanaishi hapo. Hawa watu watafanyaje? Hawa watu watatiania hapo hapo walipo, hawatorudi huku. Lakini mtu anayetoka nyuma ya eneo hili la Dhul Hulaifa mathalan, yani yeye kijiji chake, mji wake uko nyuma ya haruhusiwi kupapita hapa bila kutia nia ya hija au umra kama amekusudia kufanya ibada hizo. Akipita ndio huyo tunasema ameacha wajib katika wajibu za hija au wajibu za umra, kwa sababu moja katika wajibu za hija na umra ni kuhirimia katika miqati, kutia nia katika ile sehemu maalum iliyoainishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tuangalie vipi, yani haya maeneo, kila eneo linahusika na watu gani?
Ama Dhul Hulaifa fahuwa almakanu almusamma al'an Abyar Ali wa hiya qaribatun min almadina wa hiya ab'ad almawaqit an Makkah. Asema Dhul Hulaifa ni sehemu ambayo sasa hivi inaitwa Abyaru Ali. Majina kidogo yamebadilika, unajua dunia kile ikienda watu wanabadilika badilika. Zamani ilikuwa ikiitwa Dhul Hulaifa, sasa hivi inaitwa Abyaru Ali. Hii ni mikati iko upande wa Madina. Wanasema ni kijiji cha Madina, na kijiji hiki au mikati hii ndio ambayo iko mbali zaidi na Maka kuliko mikati nyingine zilizobaki. Mikati hii ni ya watu gani? Mikati hii ni ya watu wa Madina na wale watu ambao sio wa Madina lakini wamepitia huko. Ndio maana utakuta hata wakati mwingine watu wetu wanaotoka Afrika Mashariki, kuna wengine wanaanza Madina moja kwa moja, wanatoka Tanzania moja kwa moja Madina, wanatoka Kenya moja kwa moja Madina. Hawa siku ya kwenda Maka kwa ajili ya hija ama umra watahirimia Dhul Hulaifa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Dhul Hulaifa ni mikati ya watu wa Madina na watu wowote wale watakaopita katika njia hiyo. Ya pili, Al-Juhfa, mikati ya Juhfa. Juhfa anasema hiya qaryatun qadima fi tariqi ahli Sham ila Makka. Juhfa ni kijiji cha zamani sana ambacho kiko kwenye njia ya watu wa Sham kuelekea Makka. Watu wa Sham, Beiruti, Syria, Jordan na nyinginezo huko, wanapokuja Maka wanapita kijiji hiki kinachoitwa Juhfa, kijiji cha zamani, na hii ndio mikati yao. Wanapofika sehemu hii wanatakiwa wasiivuke mpaka wawe wametia nia zao za hija ama umra. Wakad kharibat alqarya wasara an-nasu yuhrimuna min Rabigh badalan minha. Asema hiki kijiji kilishasambaratika, watu sasa hivi wanahirimia sehemu inayoitwa Rabigh, ni katika eneo hilo hilo la hicho kijiji. Halafu hii ni kwa watu wa Sham, lakini pia kwa watu watakaopita kwa njia hiyo. Yalamlam. Yalamlam asema huwa jabalun au makan fi tariki ahli al-Yaman fi tarikihim ila Makkah. Asema Yalamlam ni jabali ya mlima au ni sehemu ambayo iko kwenye njia ya watu wa Yemen wakielekea Makka. Watu wa Yemen wakienda Makka, kwenye njia yao kuna mlima ambao unaitwa Yalamlam. Hapo ndipo wanapotakiwa kutia nia zao watu wa Yemen na wale watu ambao watapita na njia hiyo. Lakini sasa hivi wanasema inaitwa As-Saadia. Hiyo Yalamlam inaitwa As-Saadia. Majina yamebadilika jamani. Lakini alhamdulillah wanawachuoni wanahifadhi majina yale ya zamani, halafu wanakutajia na majina ya sasa hivi. Qarnul Manazil. Qarnul Manazil wa huwa jabalun fi tariqi ahli Najdi ila Makkah wa tusamma al'an As-Sailul Kabir. Asema Qarnul Manazil ni mlima nao vile vile uko kwenye njia ya watu wa Najdi wakielekea Makka. Watu wa Najdi ni maeneo ya Riyadhi, haya Riyadhi na kwingine huko mpaka kufika Damamu na wapi. Wanapokwenda Maka basi wao wanapita kwenye njia hii ambayo kuna mlima huu unaoitwa Qarnul Manazil. Sasa hivi inaitwa As-Sailul Kabir. Na hapo ndipo wanapotakiwa pia kuhirimia watu wa Taif. Watu wa Taif pia wanahirimia hapo As-Sailul Kabir ambao ni Qarnul Manazil. Dhatu Irq sema huwa makanu fi tariki ahli al-Iraq ila Makkah yusamma al-an ad-Dariba. Anasema hii sehemu Dhatu Irq ni sehemu ambayo iko kwenye njia ya kwenda Maka kwa watu wa Iraki. Watu wa Iraki wanapotoka Iraki kwenda Maka wanapita sehemu hii ambayo inaitwa Dhatu Irq, ambayo sasa hivi wanasema inaitwa Ad-Dariba. Sasa hapa ndio kuna masala yale tuliosema kwamba yoyote atakayepita, yani sio lazima uwe mtu wa Madina, sio lazima uwe mtu wa Yemen, sio lazima uwe mtu wa Sham, si lazima uwe mtu wa Najdi, si lazima uwe mtu wa Iraki.
Lakini ukipita katika maeneo moja katika maeneo hayo na wewe lengo lako ni hija au umra, basi unatakiwa utie nia katika eneo hilo, usilipite. Na ukilipita utakuwa umefanya kosa, umeacha wajibu. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hunna lahunna waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna mimman yuridu alhajja au alumra. Asema maeneo haya ni kwa ajili ya watu waliotajwa maeneo hayo, na kwa yoyote atakayepita katika maeneo hayo katika watu ambao sio wa maeneo hayo, kwa wale ambao watakuwa wamekusudia hija ama umra. Ikiwa mtu ametoka anakotoka anakuja Maka, lakini haji kwa ajili ya umra, anakuja pengine anakuja kazini, anakuja usiku kwenye semina, anakuja siku kwenye nini, hakukusudia umra, akaja zake huu mpaka Maka, akaingia kwenye semina yake akamaliza, au kama ni kazi zake akafanya akamaliza. Sasa akaona mbona mimi nina muda, acha nifanye umra. Basi huyu mtu atatakiwa kutoka aende nje ya mipaka ya haram ili akahirimie umra, alafu arudi aweze kufanya umra yake. Au kama mtu atakuwa amekuja kwa malengo kama hayo mengine, sio hija wala umra, lakini akakaa Maka mpaka akaingiliwa na wakati wa hija, huyu atahirimia hija pale pale alipo, popote pale katika mji wa Maka, hatotoka. Umra ndio atatoka aende nje ya mipaka ya haram, sababu haram ile eneo takatifu pale Maka lina mipaka yake. Sasa unapotaka kufanya umra na wakati uko mle ndani na wewe si mtu wa Maka, unatakiwa utoke uende nje ya mipaka ya haram ukahirimie, alafu ndio uingie ufanye umra yako. Naam. Anasema hapa kuna mulahadha kidogo. Sema kuna baadhi ya watu anatoka anakotoka na yeye amekusudia kufanya hija au umra, anakuja huu hatii nia mpaka anashuka airport Jida, alafu pale Jida sasa ndio anatia nia yake, anafanya ihram pale ndio anaingia Maka. Huyu atakuwa amefanya makosa. Kama safari yake kaja kwa ajili ya umra au hija, anatakiwa atie nia yake akiwa anaelekea mikati, kwa sababu unapokuja na ndege, mnapoelekea zile mikati ambayo iko karibu na nyinyi, mkiipita, mkiielekea kabla hamjaipita, mnaambiwa jamani, sasa tunapita au tunakaribia mikati au tunaielekea mikati, pale mnatakiwa mtie nia zenu. Usisubiri mpaka ufike Jida. Ukisubiri mpaka kufika Jida utakuwa umefanya kosa la kupita mikati bila kutia nia. Lakini kama utakuja kwa njia zile tulizozitaja, umekuja kwa ajili ya mambo mengine hii hapo Jida, baada ya kumaliza mambo yako ukaona kwamba acha nifanye umra, utahirimia pale pale Jida na kuingia Maka kutekeleza ibada ya umra. Sasa nini hukumu ya mtu ambaye ameivuka mipaka hii, amevuka hizi mikati na yeye anataka kufanya umra, au amevuka bila ihram? Asema mtu ambaye anavuka hii mipaka bila ihram, bila kutia nia, hawa watu wanagawanyika sehemu mbili. Kwanza kuna yule mtu ambaye lengo lake lilikuwa ni kufanya hija ama umra, akiwa amepita hiyo sehemu, huyu mtu anatakiwa kurudi kwenye ile mikati ili akahirimie, na asipofanya hivyo kwamba hakuweza, ni mbali au hakufanya tu makusudi, huyu mtu atakuwa ameacha wajibu katika wajibu za hija ambayo itabidi achinje mnyama kama tulivyoeleza huko nyuma. Ama ikiwa mtu huyo amekuja Jida au safari yake amekuja si kwa ajili ya hija wala umra, huyu atakuwa hana tatizo lolote, na atakapotaka kufanya hija ama umra itabidi atie nia sehemu alipo. Kama atakuwa ameingia Maka na anataka kufanya umra, basi itabidi atoke kama tulivyoeleza mpaka nje ya mipaka ya haram. Kama ni hija atahirimia pale pale alipo, na hii ndio kauli ambayo inakubalika na wanawachuoni wote. Baada ya kuyaona haya mambo ya mikati na mambo yake, sasa tuangalie ni vitu gani haji au mwenye kufanya umra anayotakiwa kuyafanya anapokuwa mikati. Mbali na ihram, kabla ya ihram, kabla ya kutia nia, kitu gani mtu anayetaka kuhiji au kufanya umra anatakiwa kukifanya anapokuwa mikati? Kwanza kabisa, anatakiwa mtu ambaye amefika mikati pale na amekusudia kufanya umra ama hija aondoe kucha zake. Ni bora kuondoa kucha zake na aondoe sharubu zake, sio ndevu, sharubu. Anyoe nywele za kwenye makwapa na za sehemu za siri ikiwa anahitaji kufanya hivyo, na kama hahitaji kufanya hivyo si lazima. Hapa kuna jambo la kusisitiza kidogo. Kuna baadhi ya watu wanafikiri kwamba mtu akifika maeneo haya ni lazima akate kucha, ni lazima anyoe nywele hizo za maeneo yaliyotajwa. Sio lazima, ila kwa sababu unapotia nia ya hija ama umra, mambo haya yatakuwa kwako ni haramu kuyafanya. Kwa hiyo unatakiwa kabla hujaingia jipatilize kwanza, kucha zangu zikoje, za mikono, za miguu, nywele zangu zikoje, za maeneo tofauti katika mwili wangu, wacha nywele za kichwa wala ndevu. Ukiona kwamba unaweza ukahitaji ukalazimika kutoa wakati tayari ushaingia kwenye ihram, hapo ndo unatakiwa sasa uzitoe. Ni bora uzitoe kabla ya ihram. Ndio hapa anapokuja sasa suna ya kuzitoa hizo, kwa sababu unaweza ukajikuta una kucha ndefu halafu ukaingia kwenye ihram bila kuziondoa, ukafika Maka umeshaingia kwenye ibada, sasa katikati ya ibada unajikuta una mikucha mirefu, unataka kuzitoa, hamna nafasi tena. Ndio maana unatakiwa uzitoe pale pale wakati kabla ya ihram. Kwa hiyo ni vizuri pia mtu anaruhusiwa mtu kuzitoa, kufanya mambo haya nyumbani. Wakati mtu unataka kusafiri, pengine uko Tanzania, uko Kenya, uko Burundi, uko Rwanda, uko wapi, huko huko unaweza ukasafisha maeneo yote hayo, ukakata kucha zako, ukanyoa nywele zako, ukajua kwamba hivi nilivyonyoa, hivi nilivyokata kucha, hii mpaka nitamaliza hija yangu itakuwa bado sijahitaji kutoa kucha wala kunyoa nywele. Inaruhusiwa pia ukafika mikati ukatia nia tu peke yake, hasa watu ambao wanasafiri sasa hivi kwa ndege, kwa sababu nyie hamshuki mikati, mkapata muda wa kuoga, wa kujisafisha, wa nini, ni vizuri mambo hayo ukayafanya nyumbani. Kama maeneo ya airport zetu yanaruhusu, basi bora ukafanya hapo airport, yani kabla ya safari kidogo. Ukiona kwamba hapana bwana, acha nifanye nyumbani ndio kwa utulivu zaidi, ni bora pia ukafanya nyumbani. Lakini almuhimu ni kwamba hivi vitu vinatakiwa kutolewa kwa ajili ya tahadhari, nisije nikahitaji kuvitoa alafu ikawa muda wa kuvitoa umeshakwisha. Baada ya kuyafanya mambo hayo, kutakuwa na swala la kuoga. Yani hapa, yani akishamaliza kukata kucha atavua nguo zake za kawaida, ataingia bafuni, ataoga. Ataoga kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya hapo atajitia manukato. Jambo la tatu katika mambo ambayo ni muhimu kuyafanya kabla ya ihram ni kujitia manukato. Manukato haya mtu atajitia katika kichwa chake na ndevu zake, na haidhuru kwamba manukato hayo yatabaki hata baada ya ihram, hayatadhuru, lakini tu asijitie manukato katika nguo, yani katika zile ihram, atie kwenye ndevu zake na nywele, hiyo haina tatizo. Kabla ya ihram, haya mambo yanafanyika kabla ya ihram, kwa sababu ukishaingia tu kwenye ihram, ukishatia nia tu ya kuingia kwenye umra au hija, huwezi tena kujipaka manukato. Kwa hiyo unatakiwa baada ya kuoga, haujatia nia, jipake manukato, halafu ndio uende ukaingie katika ibada, kwa maana ya kutia nia.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa Bibi Aisha anasema nilikuwa nikimtia manukato Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya ihramu yake pale anapotaka kuhirimia, na kwa ajili ya kumaliza kwake ihramu pale anapotufu tawaful ifadha. Yani ukishatia nia, kabla ya nia unajitia manukato, baada ya hapo uruhusiwi tena kutia manukato mpaka utakapokuja kumaliza vile vitendo vya lazima vya hija. Baada ya kufanya umeshapiga mawe, ushanyoa, ushanini, ushatufu, hapo inakuwa sasa ni halali kwako kujipaka manukato. Katika mambo ambayo ni ya sunna ambayo anatakiwa Muislamu ayaangalie katika ihramu yake, mwanamme atie nia yake akiwa tayari kashavaa nguo zake za ihramu ambayo ni ile shuka ile ya chini na ile ridaa, ile nguo ya juu. Nia yake aiingize akiwa amevaa nguo hizo, na wala asitie nia wakati bado ana masuruali yake. Atie nia wakati ameshavaa hizo nguo zinazoitwa nguo za ihramu. Na ni sunna nguo hizi kuwa nyeupe safi, lakini pia Muislamu anatakiwa wakati wa kutia ihramu yake awe amevaa kanda mbili, asiwe amevaa viatu. Na kwa mwanamke kwake ni inafaa kutia nia yake akiwa katika nguo za aina yoyote ile anayotaka yeye mwenyewe, isipokuwa tu nguo hizo ziwe zimetekeleza vigezo vya hijabu. Kwa maana mwanamke awe amevaa hijabu yake ya Kiislamu vizuri kabisa inavyotakiwa, hapo anaweza katia nia. Hakuna rangi maalum wala hakuna baibui maalum wala hakuna nini maalum, ni nguo yoyote anayoruhusiwa kuivaa mwanamke, na kwa sifa ile ya vazi la Kiislamu ana uwezo wa kutilia nia na nini. Na wala yeye hakatazwi kuvaa viatu wala kuvaa soksi miguuni, isipokuwa yeye anakatazwa kuvaa soksi za mikono. Katika mambo ambayo yanatakiwa mwanamke asiyafanye, katika mambo ambayo hayaruhusiwi kwa mwanamke ni kujifunika uso wake kwa kutumia niqab au burqa. Niqab, burqa ni hivi ni vifuniko maalumu vya uso ambavyo vimetoa sehemu za macho. Uso mzima umefunikwa, vimetoa tu sehemu za macho. Hizi zinaitwa burqa au nyingine inaitwa niqab. Hizi mwanamke haruhusiwi kuzivaa akiwa kwenye hija. Lakini itakapotokea mwanamke huyu amejikuta yuko mbele ya wanaume ajanib ambao si maharim zake, anaruhusiwa kuuziba uso wake kwa kutumia ushungi wake ule aliojifunikia kichwa. Anaruhusiwa kufanya hivyo. Na pia ajiepushe kuvaa gloves na lakini viatu na soksi za miguu anaruhusiwa. Na ni sunna vile vile ihramu ifanyike baada ya swala. Itakuwa vizuri baada ya swala ya faradhi. Hapa napo vile vile kuna jambo la kuwasisitiza Waislamu. Hakuna sunna maalum kwa ajili ya ihram, kwa ajili ya kutia nia ile ya hija ama umra. Hakuna sunna, isipokuwa ni sunna hija ama umra kutia nia yake baada ya swala. Ikiwa ni wakati wa swala ya faradhi, basi swali faradhi kwanza, ukimaliza ndio tia nia yako ya hija ama umra. Kama umefika mikati sio wakati wa faradhi na wala huwezi kukaa mpaka wakati wa faradhi kutokana na dhurufu za safari, basi swali sunna yoyote ile inayokubalika katika Uislamu ambayo imefundishwa katika Uislamu. Kuna sunna za udhu, kuna rakaa mbili baada ya udhu. Kama kuna msikiti karibu, kuna tahiyatul masjid. Baada ya sunna hizi unaweza ukatia nia yako, lakini si sunna maalumu kwa ajili ya ihram. Yani kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba yani akitaka kutia nia ya hija ama umra lazima aswali rakaa mbili, zinaitwa rakaa mbili za ihram. Hakuna rakaa mbili za ihram. Unaswali, ni vizuri kutia nia baada ya swala, iwe ya faradhi au ya sunna. Faradhi zinajulikana ni faradhi, sunna iwe ni sunna ambayo inajulikana nao ni sunna ambayo imefundishwa, sio sunna ya ihramu. Hakuna sunna ya ihramu. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, haya ni baadhi ya mambo ambayo yanatakiwa Muislamu ayachunge wakati Anapofika mikati, na bado hatujayamaliza, kuna mengine inshallah tutayamalizia katika kipindi kijacho, kwani wakati umeshatupa mkono. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tukutanishe tena katika kipindi kingine kijacho ili tuweze kukamilisha yale ambayo tumeyabakisha na kuendelea na yale ambayo bado hatujaanza. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.